Somee Warumi 10, anza mstari wa anza wa kwanza tu mpaka wa tatu.
Read Romans 10, start from verse 1.
Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu.
For I bear them record that they have a zeal of God, but not according to knowledge. For they, being ignorant of God's righteousness and going about to establish their own righteousness, have not submitted themselves unto the righteousness of God.
Ni Paulo anafundisha pendo kwa njia ya mafundisho.
That's Paul teaching righteousness.
Anasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Bwana Mungu wa ni kwamba muokolewe nyote.
He says, brethren, my heart desire and my prayer to God that I pray is that they might you be saved.
Kwa maana nawashuhudia ya kwamba wana bidii kweli kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa.
For I bear record that they have a zeal to God, but not according to knowledge.
Bidii yao ni wapendwe,
Their diligence is to be loved.
wafikie zile haja zao,
They get their desires.
waambiwe ni waajabu, wewe ni mke wa ajabu.
They be told they are wonderful. You are a wonderful wife.
Akaambiwa wewe ni wa maana gani?
If she is told you are not worthy,
Anazira hata hatapika chakula jioni hii.
she will not even cook food that evening.
Maana bidii zake ni apewe hongera kila siku.
Because her diligence is to be congratulated every time.
Lakini apendaye ameambiwa ni wa ajabu, ameambiwa si wa ajabu, yeye anadumu kutii.
But one who loves, you've been praised. You've not been praised. You endure in loving.
Maana bidii yake ni kutimiza la Mungu.
Because the diligence is to fulfill that of God.
Linasema, enyi wake tiini waume zenu.
It says, you wives, be submissive to your husbands.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona bidii ya mume ni kuleta mahitaji kwa mkewe na kufanya kila afanyacho, lengo mke aanguke magotini mwake,
You see, the diligence of the husband is to bring the needs to the wife, doing whatever he does. The idea is that the wife can be submissive, to be submissive, to do what he wants.
awe mtiifu, afanye atakayo. Mke akawa mnyonge, afanye sio la kufaa,
The wife is weak, doing what is not good.
anaenda kwa mpango ya kando.
He goes to affairs out of marriage.
Ni mwanadamu huyu, anaweza kujikwaa, lakini la Mungu linasema penda.
She's human. She can stumble. But that of God says love.
Anaitwa mnyonge huyu.
She is called weak.
Ndio Yesu akasema katika waraka wa Petro,
That's why Jesus said in Peter
enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili,
that husbands, dwell with your wives according to knowledge, honoring your wife.
na umpe mke heshima, ni chombo kidhaifu kisicho na nguvu, ndipo mtakuwa warithi wa uzima na maombi yenu hayatazuiliwa.
Is a weaker vessel. You then will be heirs of life, and your prayers will not be hindered.
Mtu ambaye alipewa haki umheshimu, alafu wewe unamwita wewe ni mke gani, huna maana.
One who was given the right to be honored. Then you ask her, which wife are you? You are not, you are valueless.
Hata kama amekosa hatukanwi.
Even if she's wrong, you cannot insult her.
Hata amekosa namwambia pole sana dada, sorry,
She has wronged, you say, sorry, sister. Sorry.
ndio ajisikie fahari.
So that she feels she's valued.
Haleluya.
Hallelujah.